Mambo vipi watazamaji? Nadhani leo tumefika kwa mtumishi wa Mungu kupata machache na mengi anayoyafanya. Nadhani wote watazamaji mnasikiaga mengi kwa Mussa Chessa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo leo tumependa tufike kwake ili tusikie machache aliyoyapitia. Usikose kutazama Mussa Chessa Online TV, utapata mengi. Kwa hiyo sogeeni wale watazamaji, leo tumeona ni vizuri tufike kwa mtumishi wa Mungu. Nadhani hapa tumefika. Kwa hiyo usichoke kuangalia. Unajua wengi, kuna manabii feki, kuna watu wanadanganya watu kuponesha, lakini hakuna. Huyu bwana ametoa storia kwa wachungaji wote, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo naomba mkae karibu na TV yenu. Njoni, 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 njoni. Hapa ndio tumefika. Msichoke kuangalia, kuna mazuri mengi utayapata leo ili yakufumbue mdomo nani masikio yako na pia yakupe mtazamo wa mbali. Msidanganyike na manabii wa uongo. Huyu baba hayupo nini? Okay. Habari.
Salama.
Nadhani bila shaka tutambuane. Sasa mambo vipi?
Safi.
Ndio. Kwa jina naitwa Mr. Chris, mwandishi wa habari. Sijui mtumishi wa Mungu tumemkuta?
Ni wa usalama.
Ni wa usalama kabisa, hamna tatizo. Kwa maana leo tumeona tutembelee hapa kwa mtumishi wa Mungu. Kuna machache kidogo tuna shida naye, tuongee naye kidogo. Jisikie huru.
Mwandishi wa habari.
Ndio.
Yupo mzee.
Okay, vizuri. Sawa sawa. Basi ndugu zangu watazamaji, nadhani tumefika kwa mzee mwenyewe mtumishi wa Mungu. Hivi hapa ndo ninakaribishwa sasa kwake kuingia ndani. Msichoke kutazama, nifuateni huko. Okay, watazamaji, kama nilivyowaambia, leo sasa tumeshafika ndani, nimeshakaribishwa na mtumishi wa Mungu. Leo tuko naye hapa, tunapiga naye story 1 2 3. Okay, kama nilivyowaambia watazamaji, huyu bwana amefanya makubwa nje ya nchi na ndani ya nchi pia. Kwa hiyo tumeona sio vibaya leo tuweze kumhoji kidogo, kupiga naye story 2 3, kwa maana ni makubwa anayofanya. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa jina naitwa Mr. Chris, mwandishi wa habari. Kwa leo usione mzee kwa ghafla ghafla hapa kwako, hapana, leo ni siku surprise yako. Tumeona tuje hapa sisi waandishi wa habari ili tupate machache, kwa maana ni mengi tunayasikia mtandaoni na pia tunayasikia kwa jamii iliyotuzunguka. Sikuona vizuri, bora tufike sisi hapa, kwa maana kuna manabii wa uongo ndani ya nchi na pia nje ya nchi pia. Sijui mzee unasemaje?
Kwanza nikukaribishe.
Asante sana.
Nikukaribishe sana, japo imekuwa ni mapema, lakini kweli kama ulivyosema kwamba ni surprise.
Ndio.
Yes, na mimi naona kweli ni surprise. Hongereni sana, lakini pia niwakaribishe hapa ni nyumbani kwangu, kwa hiyo tupo na watazamaji. Kama umevyosema, ni kweli manabii wa uongo wamekuwa wengi kila siku, kile itwapo leo yanaibuka haya, yanaibuka haya. Lakini nadhani tu kwa kile ambacho watapata watazamaji na wasikilizaji ambao wanatazama saa hii, kitakuwa ni kizuri ambacho kitawatoa hatua moja kuwapeleka hatua nyingine, ukizingatia kwamba mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja kati ya miongoni mwa watu ambao nilisumbua kipindi hicho, bado sijamwamini Mungu na kumkubali awe mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo naam.
Okay, samani kidogo mheshimiwa. Nadhani watazamaji tuendelee kufuatilia kipindi hichi.
Yes.
Ni mengi yatawafumbua na mtakuja kuamini, msiamini manabii wa uongo. Mchungaji, leo tumefika hapa kwa mtumishi wa Mungu. Kuna mengi sana nataka wafumbue na msikilize. Yoyote yupo kwenye kipindi hichi, naomba kama ni mtoto anyonyeshe kwanza, baadaye fuatilia kwanza. Okay mtumishi, samani kidogo.
Amen, amen. Hii ni surprise kwanza. Ni surprise kweli kwa sababu Ya, maneno yako yanakuwa ni kama chumvi.
Okay.
Kwa hiyo unawapa watu attention. Yaani kama mtu anataka anyonyeshe, asinyonyeshe kwanza.
Ya.
Asubirie kwanza hiki kiende.
Asubirie matamu yasimpite.
Amen. Hayo nayo ni maono. Ni maono ambayo umeonyesha kwa watazamaji na wasikilizaji.
Ndio.
Ya, kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Fagio la Bwana Mussa Chessa. Nadhani watu wengi wamekuwa wakinifuatilia sana kwenye vipindi tofauti, kwenye mikutano ya Injili, kwenye seminars, lakini kwenye vyombo vya habari tofauti ndani ya nchi yangu ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Lakini kikubwa ni kutangaza ukuu wa Mungu, kuieleza kweli ambayo inamweka mtu kuwa huru. Na maandiko yanasema ukijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo niseme nimekuwa na hicho na niko na vitu vingi ambavyo Mungu amenipa kwa ajili ya wewe mtazamaji, wewe msikilizaji unaosikiliza, ili usibaki hivyo ulivyo, usiendelee kupotea na kupotoshwa. Mungu ana makusudi na wewe, ndio maana leo kwa namna ya pekee pia na mimi nimefanyiwa surprise, lakini surprise yote imekuwa ni kwa ajili yako. Kwa hiyo kama alivyosema mwandishi kwamba ukae mkao wa kula kwa ajili ya kuyasikiliza leo mengi sana ambayo Mungu ameandaa kuyafanya kwa ajili yako.
Sawa sawa.
Japo yatakuwa sio mengi, sio yote, lakini nadhani kwa sababu ni asubuhi alafu hamkunipa taarifa, hamjafanya nini, nadhani pale tutakapoishia, pale tutakapofikia, nadhani itakuwa ni baraka sana kwa ajili ya watazamaji na wasikilizaji wote.
Ndio.